Siku zote kama mtu anafanya kitu kikubwa na unakielewa kile ambacho anakifanya, it's better umwambie akiwa hai na sio kusubiri mpaka pale ambapo anayaga dunia ndio unaanza kusema mema yake. Hiki pia amekifanya rapper Young Thug kwenda kwa rapper Nicki Minaj akimtaja kama ni miongoni mwa wasanii watano ambao kwenye list ya wasanii wa kike watano bora kwa state, na yeye pia anahusu, na hapa hajamdetermine upande wa rappers na upande wa singers, ameweza kumjumuisha kwenye listi kiujumla. Young Thug aliyesema hayo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story kwenye ukurasa huo wenye wafuasi milioni 9 na kusema kwamba Nicki Minaj ni rapper ambaye ndani ya wale wasanii watano ambao ni wakubwa, na yeye pia anahusu humo na ni msanii bora wa muda wote. Hiki pia kimeweza kuwashangaza watu wengi, kwani mwaka jana kipindi ambacho alikuwa akifanyiwa mahojiano na Million Dollars Worth of Games podcast, Young Thug aliwataja rappers ambao kwake alisema kwamba ni bora na aliminclude Young Stunna, Rap Crew, Lil Baby, Lil Uzi, Drake and Kanye West na Nicki Minaj kumweka hapa, lakini hii leo amekuja kumjumuisha sasa kwenye list ya wasanii watano bora wa muda wote upande wa wasanii wa kike, Nicki Minaj. Ukumbuke pia wawili hawa hawana ugeni kwa kushirikiana kwenye kazi, wamewahi kuhusu kwenye moja collab single inaitwa Anybody, Young Thug pamoja na Nicki Minaj. Msikie hapa Young Thug. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.
Nicki Minaj definitely top 5 female artist of all time. She definitely in the top 5. For me though, just me. You know what I'm saying? And I think majority of people in the world, she definitely top 5. Nicki Minaj definitely top 5 female artist of all time. She definitely in the top 5. For me though, just me. You know what I'm saying? And I think majority of people in the world, she definitely top 5.